Kundi kubwa la wazungu walioshika mabango mbalimbali wamvamia mchezaji mpira star Mtanzania ambaye kwa sasa anaichezea timu ya Aston Villa pia na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Habari za muda huu na wakati huu, mtazamaji, msikilizaji na mwanafamilia wa Limo Media. Nichukue nafasi hii kukukumbusha wewe ambaye bado hujasubscribe uweze kusubscribe hivi sasa ili uwe wa kwanza kuzipata habari zetu kirahisi kabisa kwenye simu au kompyuta yako. Mimi naitwa Ines Kasese. Nyumbani Tanzania kwenye swala zima la mpira wa miguu yaani football, tukiachana na ligi kuu Tanzania bara ambayo inaendelea hapa nyumbani yenye mashabiki wengi wa Tanzania, pia ligi nyingine yenye mashabiki wengi zaidi wa Tanzania ni ligi ya Uingereza, England Premier League, ambapo kwa bahati nyingine nzuri na kubwa zaidi katika ligi hiyo yupo Mtanzania mmoja ambaye anasakata kabumbu huko na kuipeperusha vizuri sana bendera ya Tanzania huko Uingereza. Huyu si mwingine ni Mbwana Ali Samatta ambaye anakipiga kwenye klabu ya Aston Villa, huku nyuma akiwa amecheza timu tofauti tofauti, akianza timu za Mchangani Dar es Salaam, baadaye Simba, TP Mazembe, Genki na sasa Aston Villa. Mbwana Samatta amekuwa ni role model wa Watanzania wengi wapenda mpira na vipaji vingine vingi ambao nao wanaiga juhudi zake ili kufikia mbali kama alivyo yeye. Ukifuatilia kwa ukaribu sasa hivi utagundua kuwa Watanzania wengi ni mashabiki wa timu mbalimbali bado, lakini asilimia kubwa ya Watanzania sasa ikiwa wanashabikia pia Aston Villa, na hii ni kwa sababu ya kuonyesha uzalendo kwa Mtanzania mwenzetu ambaye ameikamatia bendera ya Tanzania juu kabisa na kuipeperusha vyema. Samatta tangu ajiunge na Aston Villa ameshacheza michezo mitatu na katika michezo hiyo amefunga bao moja. Story sasa ambayo imekamata vichwa vya habari nyingi hivi sasa duniani ni juu ya kundi kubwa la wazungu kuvamia nyumbani kwa Samatta ghafla bila taarifa na kufanya wengi kushangaa. Habari kamili sasa ni kwamba inadaiwa nahodha huyo wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Mbwana Samatta ambaye kwa sasa anakipiga katika klabu hiyo ya Aston Villa inayoshiriki ligi kuu ya England, mwishoni mwa wiki iliyopita alijikuta katika hali ya sintofahamu baada ya kuvamiwa na kundi kubwa la mashabiki wa timu hiyo nyumbani kwake Birmingham, England. Weekend iliyopita Aston Villa walikuwa kwenye uwanja wao wa Villa Park kukabiliana na Tottenham Hotspur na kukubali kichapo cha mabao 3-2 ukiwa ni mchezo wa ligi kuu England. Baba mzazi wa mchezaji huyo Ali Samatta aliliambia Sport Extras kuwa baada ya mchezo huo ambao Samatta alicheza kwa dakika 84, mashabiki wa timu hiyo ambao wengi ni wazungu waliamua kwenda mpaka nyumbani anapoishi mshambuliaji huyo bila ya taarifa kwa ajili ya kumpongeza kwa uwezo aliouonyesha katika mchezo huo, huku wakionyesha kuvutiwa kwa kiwango chake, baadhi yao wakiwa wameshika mabango yenye maneno ya kumpongeza na kumkaribisha zaidi England. Kwanza kabisa mwanangu amepokelewa vizuri sana Aston Villa. Baada ya mechi dhidi ya Tottenham Hotspur, mashabiki wa Villa walienda hadi anapoishi Samatta bila hata kutoa taarifa na kumpongeza kwa kiwango alichokionyesha. Wakamwambia kwamba huenda mchezo dhidi ya Spurs ungeisha kwa suluhu kama kocha wake asingemtoa, kwa sababu waliofanya mabeki wa timu pinzani washindwa kupanda mbele wakati yupo uwanjani, alisema Baba Samatta. Mtazamaji na msikilizaji wangu wa Limo Media, hii ni habari ya kufurahisha kwa Watanzania na wapenda michezo pia, kwani kwa ukweli kama ulitazama kwa uzuri mchezo ule, tuliona wazi kwamba Samatta alikuwa akikabwa na mabeki wawili kila saa na kwenye kona ndio walikuwa akimkaba zaidi. So hii ni habari njema ambayo pia inakamata vichwa vya habari nyingi, na mimi nikaona sio vibaya kama nitashare na wewe. Mletaji wa habari hii ya kimichezo ni mimi Ines Kasese. Tafadhali usikae mbali nasi kwa habari zaidi. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.